Kwanza shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Bunge Marathon, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa TFF, Rais wa CECAFA, Wallace Karia. Tunashukuru sana kwa kutuheshimisha hasa hizi vilabu viwili. Lakini pia niungane na Ahmed Ally katika kumpongeza Rais wa TFF. Ameizungumzia ligi na mimi nitazungumzia timu zetu za taifa zote kwa ujumla. Ukiangalia mwaka huu kuanzia under 17, under 20, CHAN, women zote zinashiriki mashindano ya kimataifa, hasa kwa maana ya CAF. Under 17 imefuzu, under 20 imefuzu, CHAN tunaandaa sisi, AFCON pia tumefuzu. Mwenyekiti wa wasemaji yuko njiani kuelekea huko kuwakilisha wasemaji wote akiwemo Ahmed Ally. Una mwakilishi kule, kuwa na amani. Lakini pia nimepokea ujumbe hapa wakati tunazungumza kuhusiana na football ya Bunge Bonanza. Striker wetu pendwa Mheshimiwa Mwigulu anasema ana imani hujamsahau. Sisi kama Young Africans tunathibitisha ushiriki wetu kwa niaba ya rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wake pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji, sekretarieti nzima kwa ujumla. Tumelibeba jambo hili, ni jambo letu sote, na tunathibitisha tarehe 1 mwezi wa pili tutashiriki kikamilifu. Wakati anazungumzia washindi wa jumla, mwenyekiti mwenyewe kwanza mpaka ukaangalie rekodi. Sasa usije ukaja umwambie tu ukweli, matarajio yake sivyo kama alivyoyazungumza. Na kuhusu football ubabe ule utaendelea. Tunathibitisha hilo kwani tunakiamini kikosi chetu cha bunge. Wabunge wetu kwanza ndio kwa uhakika wanaoibeba hata timu ya bunge kule. Ungemwambia tu tuna wabunge ambao ndo wanaibeba hata timu ya bunge kule. Katika bonanza hili tunathibitisha ushiriki wetu wa 100%, lakini pia katika bonanza hili pale ambapo tulipakosa msimu uliopita tumedhamiria kupafanyia kazi msimu huu na kuchukua. Lakini kwenye swala la football, ndugu yangu nahodha, labda uwe wa meli, we kule tuachie tu, kule ndo shughuli zetu. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni pia wanahabari kwa kufika hapa, lakini pia tuendelee kuiunga mkono Bunge Bonanza, lakini pia tuendelee kuhabarisha umma umuhimu wa bonanza hili, sio tu upande wa football bali hata michezo mingine kama alivyozungumza Mheshimiwa Festo Sanga. Ukubwa wa bonanza hili haupo katika nyanja moja peke yake, upo katika nyanja tofauti tofauti. Hivyo tuiunge mkono Bunge Bonanza na vile vile tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu ndugu Wallace Karia kwa haya yote anayoyafanya. Hii ina maana kubwa sana kwetu sisi ambao ni vijana tunachipukia katika football. Ina maana kubwa sana ukiwa katika era ambayo inafanya vizuri, unacho nawe cha kuzungumza baadaye. Sio kila siku unasikiliza tu zamani nilikuwa hatari. Huu ndo msimu wetu sisi na sisi kujivunia, timu zetu zote zinafuzu kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuunge mkono pia jitihada za viongozi wetu. Asante sana.
Watu wa Tanzania.
Only on Yanga TV.